E bana Bruce, vipi mshikaji wangu?
Da, fresh kabisa mzee.
Kwanza pole na madhila, maana ni tulirusha ile story uko zako Arusha, wakachukua gitaa bwana.
Yeah.
Sasa leo umekuja for the very first time tunafanya interview, gitaa alipo.
Ah, bila gitaa kwa mara ya kwanza, imagine.
Hatari sana.
Ah, noma sana.
Sasa vipi, ulikuwa vindo au ilikuwa au kuna pisi tu ulikaa nayo nini kidogo?
Hamna.
Mambo yanatokea haya, unapindua unakuja ndo unalala tena.
Yaani
Ukilala unalaliwa mjini.
unajua ile watu wanasemaga kikulacho ki nguoni mwako, unaelewa? So ndicho kitu ambacho kimenitokea mimi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mi naamini kwa 100% aliyechukua hilo gitaa na vitu vingine ambavyo vimeibiwa kwangu ni mwanangu kabisa.
Eh?
Yeah.
So wezi tena, maana story ilikuwa ni wezi.
So kwa sababu nilifunga mlango na nimerudi nikafunga mlango na ile gitaa amechukua
Yani like haukuvunjwa mlango.
Na
mlango hujavunjwa. Like hiyo mara ya kwanza kuibiwa. Ndio mwezi uliopita, like huu mwezi I think umekuwa mgumu mgumu kidogo kwa upande wangu. Kwa sababu nilianza kuibiwa laptop 700,000.
ambayo ilikuwa ina project.
Yeah, na external ambayo na project zangu zote ambazo hazijatoka.
Do?
Yeah.
Sasa hiyo maliza afu mimi nikwambie kitu
So baada ya kuona hivyo, na nilikuwa na ushahidi 100% kwamba aliyechukua hii ni mwanangu na ningeweza kumfunga, unajua. Lakini nikaona no, kwa sababu ni mwanangu, nimefanya naye kazi muda mrefu, okay, nikamwacha, dunia itamfunza. And my family pia walinishauri vitu kama hicho, so nikaachana naye. But baada ya kumpunguza, so nikawa nimerelax, like yo, niko kwenye comfort zone. Nimeenda Arusha kwa ajili ya hii project ambayo nimeachia. Nimekaa kama wiki moja hivi. Ina maana mtu alikuwa anafuatilia harakati zangu kwamba yo, the guy is not around, let me do that. So nimeondoka, nimerudi nikakuta gitaa limetoka. Kila kitu kiko, lakini gitaa tu
Na
Na yeye ndo ambaye alikuwa na access ya kuingia ndani.
Kwa sababu ni mtu ambaye nishakaa naye muda mrefu.
Yaani namaanisha alikuwa na funguo nyingine.
Na maana kwamba amefungua, yeye nikaa muda mrefu, na maana kuna uwezekano kwamba alichongesha
kwa sababu huko ulikoenda ndiko ambako yeye anapatikana.
Na yes, alikuwa Arusha,
Yeah, mimi nilienda Arusha.
Ah, okay.
mchongo kwa da.
Nilienda Arusha, yeah. Mchongo ulikuwa da.
Ah, we ulienda Arusha, vitu vyako uliacha.
Arusha for the project, yeah.
Ah, okay.
Sikubeba mizigo mingi, sijui tena airport mambo mengi sikutaka, kwa nikabeba tu begi moja gitaa nikaliacha.
Okay.
Yeah.
Pole sana mwanangu. Sasa tunafanyaje?
Yeah.
Tutanunua jingine au?
Ni huzuni sana. Like, nimetangaza na nalitafuta, unajua kwa sababu ni gitaa ambalo na historia nalo kubwa sana, kwa sababu nyimbo zangu zote ambazo zimehit ile sound yake ni gitaa langu ile. Ndio hilo ambalo limeibiwa. Tofauti na hapo, ni gitaa ambalo ndio gitaa langu la kwanza kumiliki, like my own guitar ambayo nimenunua. Na nilinunua milioni 1, see. Kwa hiyo ni gitaa ambalo ni kama nimeacha, ni maumivu yake bro, yani,
Ulikuwa ushazolizoea, unaweza ukaamka usiku ukaanza kubembelezana nalo, unatafuta melody.
ni zaidi ya kuachwa na mpenzi.
Ukulipea jina.
Yeah, linaitwa Brin.
Sasa.
Linaitwa
Brin, B R E E N.
Mwini.
Yeah.
Maskini Brin, whatever you are, come back home.
Na ilikuwa ni solo au ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni gitaa la aina gani?
Ni Galaton, ile Acoustic, inasema umeme pia.
Ni Galaton.
Yeah, nilipost pia. Yeah. Ni ile ambayo nakuwa nalo all the time.
Jamani,
Kwa hata pale kwenye sound hall kwa juu kuna maandishi madogo yameandikwa Brin.
Najua, nalijua.
Ndio maana nikasema mtu ambaye ataliona kwa guitarist yoyote, hata kama ameuziwa nitamrudishia hiyo hela ambayo amenunua. Yeah. Au ni mtu yote ameliona somewhere akinipa taarifa nilitangaza kwamba nitalipa 200,000.
200,000.
Yeah, hata naweza, you never know, naweza nikamwongezea hata nikampa 500.
Nakuelewa yani kwa sababu ni vile ushirikiano utakaokupa ndio vile ambavyo utakapojua uishi naye vipi.
Yeah. Yeah, sure, yeah.
da, that's so sad.
Pole sana mwanangu, haya mambo mengine haya yanakuja kuharibu memory za watu kwa kizembe kabisa.
Yeah, thank you so much. Noma sana, noma sana, noma sana.
Sawa, twende kwenye slow. Nadhani Arusha ulienda kwa ajili ya video.
Not really, lakini ilikuwa kwenye mpango huo. Baadhi ya vitu vikaingiliana, nikawa nimeshindwa kushoot, nikaona ngoja nirudi.
Sawa.
Lakini sana sana nilienda kwa ajili ya kuachia project. Unajua tangia nimeanza kutoka sijai kuachia project nikiwa nyumbani. Kwa hiyo niliamua kwenda kuachia project nikiwa nyumbani Arusha. Kwa baraka zake, nikatembea, unajua.
Yeah.
Nikafanya movement zangu mbili tatu. Pia nilikuwa na show actually pia. Yeah.
Nice.
Yeah.
Na vipi atmosphere ya nyumbani, the way ambavyo atmosphere yao ipo kwa maana ya watu wa nyumbani kule wanavyokupokea sasa hivi vipi?
No, noma sana. Unajua.
Jinsi ambavyo wananipokea sio kama walivyokuwa wanichukulia mwanzo. Unajua, kwa sasa hivi tumshukuru Mungu tumepiga hatua, na sio hatua ndogo, ni hatua kubwa. Kwa hiyo hata kwenye baadhi ya vitu huo ndio unawekwa mstari wa mbele. Hiyo ni kwa upande wa nyumbani, like unawekwa mstari wa mbele pia. Na kitu kingine kutokana na watu wa nyumbani kule, mimi nimekuwa msanii ambaye ana inspire vijana wengi ambao wanafanya style ya tofauti. Unajua huku mtaani ambao bado hawajaibuka. Kwa hiyo akiniangalia mimi wanaona kama mimi ndo mfano wao, inspiration yao. Kwa hiyo wana respect hicho and mimi ninafurahi sana.
Upo katika lile kundi linalofanya vijana wa Arusha wasirapu waimbe.
Yeah. For sure. Na sio Arusha tu, like vijana wengi Tanzania wanacheki, hata wengi from outside Kenya, huko nchi jirani hapo. Inspire bro, you're doing well, vizuri, unajua hizo. Kwa mimi inanipa nguvu sana kuona kwamba nakuwa inspiration ya vijana ambao wanafanya different sound. Unajua wanaofanya sound ya tofauti huku chini wanaambiwa kwamba utoki style yako usitoka, yeah. At least imba kama mtu fulani ndo utasikika, unajua.
Ndio. Ndio.
Lakini wakiona kwamba mimi nakuja na style yangu, nakuja na my sound, unaona the guy amekuja na style yake na ameenda. So hata sisi tunaweza tukaenda. Kwa nimekuwa mfano mzuri kwao, so yeah.
Mimi nataka tu niguse kwenye Slow kwa sababu huku kwengine kote tuko sawa. Yaani tuko sawa.
Yeah.
Umetoka kwenye Georgina na naamini kwa namna moja au nyingine ulikuwa unaumiza kichwa kwamba nimemwachia Georgina hapa alafu natakiwa nipate zaidi ya Georgina. Na haijachukua muda mrefu sana ukarudi kwenye Slow. Yeah. Natamani kujua hii yani timing ya unachokifanya. Like unaangalia baadhi ya watu, yani kuna level fulani umefikia hapa sasa I can go, au mwenyewe mtiririko wako ni upi? Hili ni swali nadhani nilimuuliza pia juzi na mtu nilimuuliza hapa kutokana na level, I mean levels ya yeye anavyoziachia kazi zake.
Kwenye utaratibu wa kuachia kazi kwa upande wangu, unajua mimi kitu ambacho nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu. Mashabiki zangu wanapenda muziki wangu sana. And lengo langu ni kuwatengenezea playlist ambayo wakiweka kwenye nyimbo zao, like kwenye playlist yao, at least hata na nyimbo 10 za kwangu wamesikiliza, unajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ukiangalia gap ya My Love, Georgina na Slow sio gap kubwa. Kama mwezi mmoja, mwezi mmoja, mwezi mmoja. Hiyo pia nimefanya hivyo pia kwa ajili ya kuwa na playlist hata nikiwa kwenye show. Nisikae tu dakika kadhaa nitoke, unajua. Niwe na playlist nzuri kwa ajili ya shows. Pia tofauti na hiyo, mimi nategemea muziki ndo niishi. Kwa hiyo kuachia muziki, kazi kuuza kwenye digital platforms ndo napata maokoto yangu. Kwa nisipoachia kazi nitalala njaa. So I have to do that. Tofauti na hiyo pia Slow ni mwendelezo wa moja ya beats ambazo nilipewa na Lizer.
Okay.
Yeah, Lizer nilitumia kama beats 6. Kwa hiyo just use mbili hapo ishi nazo. Kwa nianza na Georgina, ya pili ni Slow.
Okay. Slow.
Yeah.
Kwa hiyo we are expecting nyingine.
More and more, yeah.
Okay.
As long as tunapata ugali kupitia ndo kazi yetu, we can survive. Yeah.
Yeah, that's good. Slow mimi nimeshaisikiliza, lakini natamani pia kwa niaba ya wasikilizaji, mashabiki pia umepata fursa ya kuisikiliza Slow kwa upande wao. Mimi kwangu nimeshaisikiliza sana tu, ipo kwenye playlist zangu.
Sawa. Bruce Afrika kazi yake hiyo hapo Slow, umeisikiliza mupya mupya kabisa, na kwa sababu kuna mambo yalitokea sivyo ndivyo Arusha kule, naamini kabisa huenda chupa tukafanyia mjini Dar es Salaam sasa very soon.
Yeah, very soon. Yeah.
Bana, hem tupe siri, maana unajua digital watu wanaenda na hela nyingi sana, lakini nyinyi mnaenda zero budget. Unajua kuna wale vijana wa digitali nimewakubali, wanaendaga zero budget na wanatoboa, yani kule ndo kuna walipa. So wewe ukapalipe ili pakulipe, ah?
Yeah.
Eh?
Nadhani kwa upande wangu ni sound ambayo naifanya. Ukiangalia sound hizo kuanzia Georgina, Slow, hata hii pia ni sound ambayo mtu anaweza akasikiliza mtu yoyote, nchi yoyote. Muziki wangu sio muziki wa kusikilizwa tu nyumbani.
So mziki wa makundi, wa pande au wa makundi.
Yeah, like everyone can listen hata kwa outside. Hata ukiangalia dashboard yangu ya Spotify sasa hivi, nchi ambayo inaongozwa kwa kusikiliza hii Slow ni Nigeria.
Yeah. Eh?
Nigeria ndo wanaongoza kusikiliza hiyo Slow.
Si ndio huko mnakosema tuingii?
Unaona? Yeah. Kwa Mimi namshukuru Mungu na naendelea kupambana kwenye kuandaa hizo sound nyingine nzuri ambazo najua nyimbo itasikika nyumbani, itasikika nje pia, nchi na nchi nyingine nyingi kwa outside. Hilo ndo lengo langu.
Nice.
Yeah.
Nice. Ujue msanii
Na kupitia hicho, unajua watu wakisikiliza nje sana, let's say Spotify, watu wakisikiliza from huko Nigeria, United States huko, ndio hela yako hiyo inaingia.
ndio hela mtonyo huo, mtonyo.
Ndio. Kwa tunafanya kitu ambacho tunafanya kutangaza mziki wetu wa Tanzania outside, pia kutafuta maokoto kupitia mziki wetu upande wa digital marketing.
Sawa.
Yeah.
Nakubali, nakubali.
Sure.
Basi sawa mwanangu, sisi tukuruhusu maana time nayo imeenda.
Yeah.
Kama na maneno mazuri tu ya kuambia watu wako tukamilishe huo mchongo, sawa.
Kitu ambacho ningeweza kuambia watu wangu ambao wananisupport since day one kwamba ngoma langu limetoka, lipo kwenye digital platform zote, wanaweza kuendelea kulisikiliza, kuweka kwenye playlist zao. Alafu pia wajue kwamba mtu ambaye anaweza kukurudisha nyuma ni mtu wako wa karibu. So wawe makini sana na cycle yao, unajua na watu ambao wanawasimamia like hivyo.
Yeah, kweli. Kweli.
Yeah.
Inatokea.